Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Mwaafrika, leo kwa mara nyingine tena tuko na Mwalimu Isaya Benson. Yuko hapa mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu, karibu sana.
Nashukuru.
Wanakuita teacher wa maticha na teach paka maticha.
Wewe tuende kwenye ulichoniambia hapa nije tuongee.
Aise, ya, safi sana. Sasa kuna jambo jingine ambalo tunahitaji kulifahamu na kuliweka sawa, na kwa sababu wewe unafahamu haya mambo kwa undani zaidi, tunahitaji utusaidie kwenye hili jambo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule Israeli, nchi takatifu ya Mungu, nchi yenye maziwa na asali. Tunaona kwamba vita inaendelea na inakuwa na sura tofauti tofauti. Jana tuliona kwamba South Africa wamewashtaki Israeli kwa yale mauaji yanayoendelea pale Gaza.
Sio jana lakini ni nyuma.
Ni huko nyuma. Sawa? Lakini kule Israeli askari wengi wa Israeli wanakufa. Nini kinaendelea hasa?
Sawa, kwanza hiyo ya Afrika Kusini kuishtaki Israeli, maanake walifungua hiyo kesi kwa sababu hivi leo tunavyoongea tarehe ngapi leo? Leo tarehe 16.
Yeah.
Kwa hiyo walifungua kesi ni nyuma kule ambapo kesi hiyo waliipeleka ICJ na baada ya kupeleka ICJ ikaanza kusikilizwa, lakini kesi ile ilikuwa ni kesi ya mbwa kala mbwa. Yani haiwezekani wewe mbongo ukaenda ukamshtaki mzungu kwenye mahakama ya kizungu alafu ukategemea hiyo kesi itakuwa, ilikuwa ni kupoteza muda tu. Lakini angalau watu wa Palestina waliwashukuru watu wa Afrika Kusini kwa kuonyesha moyo wa kuisaidia Palestina. Angalau wameonyesha moyo, angalau basi hata kuchukua, hata kama ni kupoteza muda, lakini angalau kuchukua ile nini, kuchukua ile hatua ya kumshtaki Israeli kwa nini, jinai zinazoendelea wapi pale Gaza.
Ile hatua
Lakini kwa swali uliloniuliza Bwana Niko, ni ukweli Israeli anaendelea kupoteza askari. Na kuna general mmoja anaitwa Haltizi sijui nani, ni sergeant, sorry, sio general, ni sergeant wa ni hawa hivi vikosi vya akiba hivi. Sasa huyu sergeant naye ameuawa jana tarehe 15. Maana tunaongelea leo tarehe 16. Na unajua tulikuwa tunaambiwaga kuwa Israeli bwana, ukiua askari mmoja basi kule kwenu watakufa 100.
Yeah.
Kwa maana yake kwa hasara ya huyu sergeant aliyeuawa pale, maana huyu tunaongelea ni mmoja, na hiyo tunaambiwa maana yake kuanzia ile tarehe 1 tulipovuka huu mwaka 2024 idadi ya askari waliokufa wa Kiyahudi sasa hivi inafikia watu 89 waliokufa pale wapi?
Yeah.
Pale Israeli. Kwa maana yake hasara ni kubwa, hasara inaendelea kufanya nini?
Yeah.
Kupatikana. Lakini Netanyahu amefunga macho na alikuwa anaonya Luteni Kanali anaitwa Halevi, alikuwa anaonya, ni wa jeshi la Israeli, alikuwa anaonya kuwa hawa wazee wa Gaza inaonyesha kabisa kuwa wamejipanga vilivyo na wamejipanga sawa sawa.
Yeah.
Lakini yeye akasema kuwa sisi ni kama tunarudia au kama tunarudi mahali ambako kazi tulikuwa tumefanya nini, kazi tumekuwa tumeimaliza. Na Bwana Niko, nikwambie ukweli, hasara anayokula Myahudi sio hasara ya kitoto. Ndio maana juzi hapa ukawa unaona anaomba mataifa ya Kiarabu yamsaidie kuijenga Gaza. Yaani ameenda ameipiga alafu yamsaidie kujenga Gaza, kwa sababu vita ni hasara.
Yeah.
Na tunapoongelea vita ni hasara, kila mtu anapata hasara. Wewe unaona hata Urusi na Ukraine, Urusi naye pia ameingia hasara, sio kwa hajaingia hasara, lakini sema tu yule yeye ni mwenye misuli mikubwa, anajiweza.
Yeah.
Hujamsikia Urusi akiwa anaomba popote, lakini Zelensky ni ombaomba kama malaya. Yeye kila mahali anaombaomba. Kwa hiyo tofauti na nini na Putin, kwa sababu Putin yule ni mwanaume anayejitambua.
Yeah. Yeah.
Ndio maana unaona hivyo. Hata Putin juzi hapa amepoteza, ni jana, nafikiri ni jana, amepoteza pia ndege mbili.
Yeah.
Kuna ile ndege inaitwa A-50 inaitwa spy plane, lakini kuna nyingine inaitwa AL ngapi sijui 21 nafikiri.
Yeah.
Zote amezipoteza. Ni hasara zinazopatikana kwenye nini?
Kwenye vita.
Kwenye vita.
Yeah.
Kwa hiyo sasa huku Netanyahu wanaendelea kupigwa na kupigwa kwao. Sasa ndio hii tulikuwa tunasemaga kuwa sisi tungetamani kuwe na amani, lakini amani hiyo kama hawaitaki sisi hatuna la kufanya.
Tunaona kwamba Netanyahu ameendelea kuweka shingo ngumu, na Biblia inasema kwamba aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika ghafla na wala hapati dawa.
Yes.
Vipi kwenye hii vita, kulingana na shingo ngumu ambayo Israel wanaendelea kuiweka, Watatoboa kweli kwenye hii vita?
Watatoboa, lakini labda watoboe maboksi, kwa sababu mpaka sasa wangekuwa walishatoboa kama ni kutoboa kivita, kwa sababu kumbuka operation, lengo la operation ilikuwa itachukua wiki moja tu, kwa sababu unajua ile mwanzo wakati ameanza kuangusha ile migorofa kule Gaza, ameanza kule Lebanon, akatangaza kuwa ndani ya nini, ndani ya wiki moja operation ile itakuwa imefanyaje, itakuwa imeshaisha, bila kujua adui yako amejipanga namna gani.
Wiki moja imeisha.
Wewe tunakumbuka hata Urusi wakati aenda kufanya operation pale Ukraine, tukasema kwa nguvu ya taifa la Urusi operation ile itachukua labda wiki moja tu, lakini tunaingia mwaka wa pili mpaka kufika huu mwaka 2024 mpaka tarehe 24 ya mwezi wa pili ndio tutakuwa tunafunga miaka miwili kamili ya operation ya Urusi nchini wapi?
Yeah. Yeah. Na 24.
Nchini Ukraine. Kwa nini? Lakini Urusi wao sio kwa walimwa underestimate adui yao, kwa sababu wao walikuwa wanaenda kufanya nini?
Yeah.
Kufanya operation. Sasa imeenda tofauti ya bwana Benjamin Netanyahu, imeenda tofauti kwa sababu hakujua hawa wazee wa Gaza wamejipanga namna gani.
Operation. Yeah.
Na wazee wa Gaza pia wanapewa backup pia na wazee wa Yemen.
Ni wazee wa Yemen.
Wazee wa Yemen pia na wao wameingia hapa kwenye mgogoro, lakini pia wazee wa Gaza pia wanapewa backup pia na wazee wa Lebanon. Kwa hiyo vita vinakuwa ni nini?
Lebanon.
Vita vinakuwa ni vigumu zaidi, hasa upande wa Myahudi, kwa sababu Myahudi ndio na ana washirika, lakini sasa unaona hawa Waarabu wengine kama nilivyokuambia jana, wao hawakuamini zaidi katika kumpeleka kwenda kumshtaki kwenye hizo mahakama zao, kwa sababu walijua ile ni mahakama ya mbwa kala mbwa.
Mazungumzo yao ya amani, tulisikia kwamba wanataka wakae wafanye mazungumzo ya amani kati ya Palestina na Israeli. Yalifikiaga wapi?
Haiwezi kukubaliwa mazungumzo ya amani kwa sababu kiongozi, kwa sababu ya aina ya kiongozi aliyeko madarakani pale Israeli ambaye ni nani? Ni Netanyahu.
Netanyahu.
Na hawa Palestina wao wanataka wapewe uhuru wao, yaani liwe ni taifa huru lenye kuamua maamuzi yake.
Yeah.
Ndio maana hawa Palestina wanataka kurudi kwenye ile proposal ya UN ambayo ni two state solution.
Maamuzi yake. Yeah.
Two state solution kwa maana Israeli iwe na uamuzi wake na nini pia iwe na uamuzi wake. Lakini haya yote ni Wayahudi wao wenyewe wameyataka, kwa sababu walikuwa na waziri mkuu aliyekuwa anaitwa Naftali Bennett. Huyu bwana alikuwa anaamini zaidi katika diplomasia, alikuwa haamini katika vita.
Yeah.
Wakasema hapana, hatutaki mtu wa namna hii kwa sababu anafanya Israeli inadharaulika. Sisi tunataka mtu ambaye atakuwa na nini, na maamuzi magumu. Kwa maana nyingine waweza kutaka mtu kichwa ngumu, ambaye kichwa ngumu huyu sasa matokeo yake ndio haya unayoyaona bwana Niko.
Magumu.
Unaona hasara inayoendelea kupata Israeli ni hasara kubwa sana. Kwa swala la mazungumzo, kwanza wakati Netanyahu anaingia vitani alisema mimi sitaki mazungumzo na manyang'au. Maana aliwaita hao wazee wa Gaza ni manyang'au, hawa Hamas ni manyang'au.
Yeah.
Kwa sababu mimi sitaki mazungumzo na nini, kwa sababu alijua operation itakuwa ni rahisi. Lakini wewe mwenyewe umeona wazee wa Gaza wako kwenye ubora wao, na wewe mwenyewe umeona Marekani amekuwa akiwasifu wazee wa Gaza kuwa hivi vita ni ngumu na Israeli hawezi akashinda hivi vita kwa sababu wazee wa Gaza wako kwenye nini? Wako kwenye ubora wao. Ndo pale nikakwambia mkubwa akiongea lazima asikilizwe. Marekani amepigana vita vingi, Marekani anachokiongea anakijua. Kama anakijua lazima wamsikilize huyu Marekani anapowaambia jamani, hivi vita kushinda ni ngumu. Ndio umeona sasa Luteni General Halevi wa jeshi la Israeli anasema tunamuonya Netanyahu, lakini Netanyahu anajidai kipofu, haoni kwa sababu hasara ni kubwa. Unaambiwa kwa siku vile vita pale kwa upande wa Israeli, nitakuja kukuambia vizuri wakati mwingine, lakini unaambiwa vile vita vinagharimu dola za Kimarekani milioni 230
Lakini mwalimu, kuna
kwa siku.
watu ambao wanajaribu kuunganisha hii vita na masuala ya kidini, kwamba kuna watu wanasimama upande wa Palestina kama Waislamu, lakini kuna watu wanasimama upande wa Israeli kama Wakristo. Lakini unasema kwamba hawa wa Israeli hawamuamini yule Yesu ambaye sisi tunamuamini.
Yes.
Hapa inakuwaje?
Sasa kwani wanadhani wanamwamini? Hawamwamini, wanamchukulia tu ni mtoto wa zinaa yule.
Mtoto wa zinaa.
Wanasema wao hawaamini kama eti sio, wanasema sio roho ameshuka akaingia kwenye tumbo la Bikira Maria alafu akapata ujauzito. Wanakuambia hiyo ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo wao aina ya Masihi wanayemsubiri alikuwa sio Yesu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo sasa ukiweka mgogoro huu hautakiwi uweke kwenye upande wa dini.
Wa dini.
Umeona? Kwa maana ukiweka kwenye dini ndo hapa mimi naambuliaga matusi sana hapa.
Yeah.
Watu wananitukana, wanajiita mwalimu huku unaponda taifa la Israeli ambalo ni taifa la Mungu na hivi na hivi na hivi. Lakini mimi hatuweki huu mgogoro kwenye nini? Kwenye masuala ya dini. Huu mgogoro tunauweka kuwa ni, yani unajua hii dunia Mungu ametupa ni dunia nzuri.
Yeah.
Tunatakiwa tuishi kwa amani, si ndio?
Yeah.
Tunatakiwa tupendane, tunatakiwa tuwe pamoja.
Mm.
Wewe dini yako ni Mkristo, mimi ni Muislamu, yule ni Budha, huyu ni Mhindu, huyu ni nani.
Mm.
Wote tunatakiwa tuishi kwa nini? Kwa pamoja, kila mtu kwa kufuata tamaduni za kwao wao walizozaliwa nazo. Lakini sasa tatizo linapokuja kuwa kuna mtu yeye ndo anataka awaamulie wengine waishi namna gani, ndipo hapo sasa watu waliojitambua kama mataifa ya Kiarabu wao hawa hawataki.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ndio maana nikakwambia Waarabu wao hawaamini katika kuwapeleka hawa kule kuwashtaki huko ICC.
Mm.
Wao wanaamini hapa ni mpekeche mpekeche hapa.
Mm.
Umeona, yani lazima tu, mkono mkono, kimbembe ngurumbembe, hatumi mtoto dukani mpaka kila kitu kikae hapa.
Mkono mkono. Mm. Yeah. Yeah.
Umeona, ndicho wao wanachofanya nini, wanachokiamini.
Mm.
Ndio maana wale Waarabu wao huoni wakipeleka mahakamani, wao wanadili na nani? Wanadili na Myahudi, kwa sababu wanaamini Myahudi ndio chanzo cha kila kinachoendelea pale Mashariki ya Kati.
Yeah. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja nilimsikia anasema kwamba kulingana na mujibu wa maandiko, akasema kwamba ipo siku Marekani itakuja kupoteza nguvu yake na litasimama taifa jingine kuitawala dunia.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm.
Hii imekaa vipi?
Mm. Inategemea kwa sababu kila mtu anatafsiri namna anavyojua yeye, lakini wengi huwa wanatafsiri kulingana na situation wanavyoiona.
Yeah. Mm.
Yaani mtu akiona kuna vita vinatokea ndo mtu anaanza kuingia kwenye Biblia kuanza kuangalia sijui ule unabii wa Danieli, anasema niliona sijui mnyama na nini, huyu mnyama sasa ndo Marekani.
Yeah.
Mimi siwezi kumuingilia katika hilo, labda kweli Mungu amemfunulia, lakini mimi naongea kwenye masuala ya kawaida tu, haya masuala ya siasa hizi za dunia, kwa sababu kuna watu ambao wao wamejipa ukiranja wa demokrasia duniani, ile hali wao wenyewe hawana nini, hawana hiyo demokrasia.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Ndio maana unatakiwa ujue kitu kimoja, Bwana Niko, kuwa tunaishi kwenye ulimwengu ambao ukweli umegeuzwa kuwa uongo na uongo umegeuzwa kuwa ukweli.
Yeah. Yeah.
Kwa kwenye dunia ya namna hii hauwezi ukaelewa ukweli ni upi, uongo ni upi. Lazima uingie ndani kufanya nini? Kuchimbua. Kuna mwingine hataki kuelewa. Yaani hapa tukiongea tukisema Israeli anaua watu, anakutukana kabisa.
Mm.
Umeona kuna bwana mmoja hapa alikuwa ameandika comment yake, anatukana kabisa, anasema wewe mwalimu gani unajiita mwalimu wa neno la Mungu, mbwa koko wewe.
Mm. Ah ah.
Umeona? Kabisa zipo comment hapa. Unajitaje hivyo wakati mtu mwenyewe unashabikia,
Yeah.
alisemaje? Alisema unatafuta viewers wa Waislamu.
Eh.
Sijui ni viewers wa Kiislamu kivipi.
Mm.
Lakini unagundua kuwa ni kwa sababu huyu amejaribu kuweka mgogoro huu kwenye masuala ya dini.
Mm. Ya dini.
Usiuweke kwenye masuala ya dini.
Mm.
Tunaangalia masuala ya siasa za dunia.
I say.
Yes. Mimi nakushukuru bwana.
I say mimi nashukuru pia, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Watazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa ya Ukuu wa Mwaafrika, tulikuwa na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Weka komenti yako hapo chini, tunasoma komenti zote, lakini usitukane. Lakini pia usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa mpya kila wakati. Asante.